Tunachukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza. Tunashukuru kwamba Mwenyezi Mungu amewapeleka salama Mwanza na mmerudi salama Mwanza, lakini tunashukuru kwamba mmetuwakilisha vizuri kwa kujitolea zaidi kuliko vinginevyo. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini lengine ni kuwapongeza kwa sababu hamkurudi mikono mitupu. Waswahili wanasema angalau mmetufuta machozi. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa hatua mliofikia, kufika kumaliza 32, mkatoka mkaingia 16, mkatoka mkaenda mkaingia mpaka robo finali na mkashika nafasi ya 4. Ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kuwashukuru sana nyinyi. Lakini kiupekee kabisa niwapongeze wachezaji wa mpira wa mikono netball kwa kuwa washindi wa pili. Tofauti yetu ilikuwa ni goli 2 tu, kwa sababu ilikuwa ni 25 kwa 23. Maana yake hata kama tungeongezewa muda, kama muda ungekwenda ingewezekana sisi tukawa washindi. Naweza nikasema kwamba bahati haikuwa ya kwetu. Bahati ilikuwa kwa ajili ya Ilala. Lengo la michezo sio ushindi tu. Lengo la michezo ni kwenda kuleta mahusiano kati ya taasisi na taasisi, kudumisha umoja, upendo, mshikamano baina ya watumishi wanaofanya kazi serikali za mitaa, kufahamiana, kutengeneza connection, kujuana, kufahamiana, lakini pia relaxation, watumishi kupumzika na kuibua vipaji, kujua vipaji vya watumishi, lakini pia watumishi kupata muda wa kubadilisha mazingira. Kwa yote haya kama alivyozungumza mkurugenzi wetu yamefanikiwa. Hili ilikuwa ni la mwisho la ushindi, ni la mwisho, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wenu tumefanikiwa kufika hapa. Mimi niwapongezeni sana. Nimuombe na kumsihi mkurugenzi na afisa utumishi muipitie bajeti yetu ya mwaka wa fedha 24/25. Yaani mkija kwenye mapitio ya bajeti ya mwezi wa 12 muwe mumeipitia, na nikuombe afisa michezo usimamie hili. Yaani ukaiangalie bajeti ina component ya michezo ya mwaka wa fedha wa 24/25, ipo hiyo component? Kama haipo ama haiko reasonable, basi ushirikiane na afisa utumishi alafu mumpelekee mkurugenzi ushauri wenu, ili mkitoka kwenye CMT mtuletee kamati ya fedha, mtuletee kule tuone tunawezeshaje. Ni jambo la aibu kama tutakuwa wenyeji wa mashindano haya alafu tutaondoka na vikombe viwili kama hivi, ama tutaondoka hatuna kitu. Lakini lengine ni kwamba afisa michezo, ni kuombe kwamba kipindi hiki sasa tumemaliza michezo ile. Waswahili wanasema mwisho wa michezo hii ni kuanza kwa michezo mengine. Sasa tuhakikishe kwamba tunaanza maandalizi ya kutosha. Nimesoma kwamba mmesema mmeanza pale Tanga School na hapa viwanja vya polisi kwa netball na Tanga School kule kwa mpira miguu, lakini tunahitaji volleyball, tunahitaji kukimbia, tunahitaji kuruka, tunahitaji kurusha tufe, tunahitaji michezo yote. Kwa hiyo upite kwenye mashule utafute kama ni walimu wa sekondari, walimu wa shule za msingi, watumishi wetu kwenye kata na kadhalika na kadhalika.
Mwakani nimesema tunafanya hapa. Ndio. Tusijiangalie sisi HQ tu. Mimi na imani tuna walimu, tuna maofisa wa afya, wana michezo wapo. Tusiangalie na wana michezo kwenda Mwanza au kwenda safari ni posho. Tuangalie watu ambao wanaweza kutupa ushindi. Kwa kweli mimi niwapongeze sana. Lakini all in all lazima apatikane mshindi. Na mshindi always anakuwa ni mmoja. Hii wa pili, wa tatu, hii ni unafiki tu. Mshindi ni mmoja tu. Lakini michezo ile lengo sio kumpata mshindi. Michezo ile lengo kukutanisha watumishi, kwanza wafahamiane, networking, lakini pia upendo na umoja miongoni mwao au miongoni mwetu. Ndio lengo hilo. Sijaona hata mkurugenzi mmoja ameshiriki michezo, hata ya kuvuta kamba. Sasa hiyo kidogo inatutia shaka. Na wakuu wa idara na wenyewe hamshiriki kwenye michezo. Sasa nyinyi ndio mna afya nzuri sijui au vipi? Maana ukitupima sisi wote wagonjwa. Kwa hiyo sisi nashauri wakuu wa idara Washiriki kwenye michezo. Wakishiriki kwenye michezo watajua ugumu wa maandalizi, ugumu wa kushindana, lakini changamoto za kifedha, changamoto za malazi, kwa sababu mmekwenda kule sehemu yenyewe ndogo, kila mtu analala anakokujua.
Tuliweza kushiriki michezo miwili, mpira wa miguu na mpira wa netiboli, ambapo mpira wa miguu tumefanikiwa kushika nafasi ya 4, tulienda mpaka nusu fainali tukatolewa, tukacheza mshindi wa tatu, tukashika nafasi ya 4, na mpira wa netiboli tumefanikiwa kuwa washindi wa pili, ambao tulicheza na Dar City ambao ni Ilala. Mashindano yalikuwa magumu zaidi ya mwaka jana. Mwaka jana mpira wa miguu tulikuwa mabingwa, lakini mwaka huu ubingwa wamechukua wengine. Kwa hiyo tunakuahidi mwakani tunaweza tufanye vizuri zaidi ya. Kwa hiyo tumepata pia na kombe la nidhamu ambao ni tumepewa kwa ajili ya timu ambayo ina nidhamu. Kwa hiyo mkuu, tukuahidi kwamba mwakani mashindano yatafanyika ndani ya Tanga Jiji. Kwa hiyo nadhani tutashiriki michezo yote kwa sababu tupo nyumbani.